Baringo. Tutakuwa tunaungana naye Laura tuarifu mengi yanayoendelea katika eneo la Nyanza kuhusiana na mtihani, lakini kwa sasa tuzungumze naye Ivan Sasiba, yuko Nakuru, anazungumza na kamishna kutoka eneo la Bonde la Ufa kuhusiana na usalama katika eneo la Baringo. Ivan Sasiba, tueleze ni yapi ambayo yamezuka upya na kuhusiana na usalama kwa wanafunzi ama watahiniwa kutoka eneo la Baringo.
Naam, Rashid, ulivyosema ni hakika kwamba tulipo hapa hivi ni katika afisi za mshirikishi wa Bonde la Ufa Bwana Maalim Mohamed akisema leo mwendo wa asubuhi saa 12 tumekuwa naye akihakikisha tu kwamba pengine kila kitu kishwari kuhusiana na swala nzima la mtihani katika eneo hili la Rift Valley, ambapo asubuhi ameshuhudia maeneo tofauti tofauti wakifungua niseme tu kwamba zile vyombo ambavyo vimekuwa ikiweka mtihani huo, vile vile pia kuzuru shule tofauti katika kaunti ya Nakuru kuhakikisha kwamba pengine watahiniwa wako katika hali nzuri ya kufanya mtihani. Na swala la Baringo ulivyosema pia tumeliguzia katika mazungumzo yetu, lakini moja kwa moja acha nizungumze naye, pengine tuambie mambo vipi kuhusiana na swala hili nzima. Pengine tumshirikishi, ukianza kwa kujitaja majina, pengine tuambie katika eneo la Baringo na niseme kwamba Elgeyo Marakwet.
Ukisema idadi ya labda vijana na wasichana, vijana ni 160,000 na supervisors ni zaidi ya 25,000. Kwa hivyo kufikia sasa mitihani umeanza rasmi. Nimeweza kuwasiliana na county commissioners katika county 14 ya hii sehemu ya Bonde la Ufa, na pia wamenihakikishia katika zile sub counties ambayo tunasema ama kaunti ndogo 87 zote zimeweza kuanza mitihani. Wasiwasi yetu kubwa ilikuwa ni sehemu za Baringo kufuatia ile furumai ya Ijumaa iliyopita, sehemu za Kasiela na sehemu za Sinoni, na pale watahiniwa 40 baada ya watu kutoroka hizo sehemu kwa sababu ya utofu wa usalama. Tumechukua jukumu kuhakikisha kuwa tangu Ijumaa tumeweza kutafuta hawa candidates 40, na kwa furaha kuu leo asubuhi nimehakikishiwa wote wamefika na wako tayari na wamekalia mitihani yao.
Hebu pengine utuambie ni mikakati gani umeweka kuhusiana na swala la usalama hasa maeneo hayo ya Baringo na Elgeyo Marakwet, pengine hali vipi, na pengine iwapo utaweka maafisa wa usalama kushinda maeneo yale mengine ambayo hayajakuwa yakishuhudia visa vya utovu wa usalama au vipi?
Asante sana. Katika sehemu ya Baringo na Elgeyo Marakwet na labda West Pokot, hii ndio zile counties ambaye kidogo tulikuwa na tashwishi kuhusu mambo ya mitihani, lakini vile niliweza kuambia washikadau wiki iliyopita, tumejipanga vilivyo katika Baringo. Ni shule saba sasa tumeweza kuzitoa zile sehemu walikuwa wafanyia mitihani na tukafanya relocation katika lugha ya Kimombo kwenda kufanya mitihani katika center zingine. Ni shule saba pekee na sio ile tumeambiwa shule 17 na ndugu zetu waandishi wa habari. Kwa hivyo lazima hiyo tusahihishe na turekebishe hiyo ujumbe. Jambo lingine ni Elgeyo Marakwet. Elgeyo Marakwet hakuna shule moja imeweza kupelekwa sehemu nyingine kwa sababu ya utofu wa usalama. Tumejipanga na watoto wameanza mitihani. Kuna shule moja tu inaitwa Changach Barak Secondary School kwa sababu ya umbali wa hiyo sehemu kilomita 14 tumeweza kuipeleka shule inaitwa Kipkulos ambaye tumewapatia malazi, tunafanya accommodation na pia tutakuwa tunawapatia chakula. Hii ni mambo ambaye right intervention wakati ambaye ilikuja hii chakula ambaye ilianzishwa na Mheshimiwa Rais wiki mbili iliyopita kwa hizi sehemu za asal imeweza sasa kutuokoa kuona ya kuwa watoto wamepewa chakula mpaka wamalize mitihani yao. Sehemu za West Pokot mambo ni shwari, hakuna shule yote imeweza kutolewa sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hivyo focus yetu sana sana kama walinda usalama na washikadau katika sehemu hii ya Rift Valley Region ni sehemu ya Baringo, na nataka niseme ya kuwa baada ya hiyo furumai kutokea, tumepeleka askari zaidi, askari ya GSU, RDU, na tumewapatia vifaa vya kisasa ambaye labda hatungelitaka kusema, lakini nataka niwaambie ya kuwa si mambo ya mitihani pekee. Wakazi wa hiyo sehemu ya Kasiela, sehemu za Sinoni, hata Mochongoi kwa jumla, kuna mipango maalum tumepanga vile Mheshimiwa Waziri aliwahi kuahidi viongozi wakati tulikuwa hapa Nakuru. Labda watu wanasema tumechelewa, lakini mipango ya serikali Lazima logistics si mambo ambayo unaweza ukakalia siku moja ama mbili, lakini hatutaendelea kupoteza maisha. Nataka niwahakikishie ya kuwa kufikia kesho ama kesho kutwa, na nitawaeleza kama waandishi wa habari, nitakuwa ninaelekea sehemu za Mchongoi kwenda kuanzisha utaratibu mpya vile tutapambana na hao wahalifu. Hata kuna baadhi ya hao wahalifu wakati waliweza kupatana na walinda usalama wetu katika sehemu ya Kasiela, kuna wakadhaa wamepoteza maisha. Hiyo ni mambo nitawaeleza, na hata kuna tunasikia wakipata labda injuries, kuna mahali wanakimbizwa, na tumesema madaktari wetu, na tunataka kuwapatia ilani na onyo ya kuwa ikiwa utapata mtu ameweza kupata gunshot wounds, wewe hauna idhini, hauna mamlaka ya kumtibu mtu kama hiyo. Jukumu lako ni kupasha ripoti, labda umeweze kumpatia first aid, lazima tuokoe maisha, lakini baada ya hapo wasiliana na sisi kama walinda usalama, the nearest police station ama area chief, ndo mtu kama huyo aweze kutibiwa, na baada ya kutibiwa awekwe korokoroni kutueleza yale mambo amehusika, kama yale tumefanya katika sehemu za Marakwet. No.
Pengine la mwisho kwako, kwa mara mingi tunapata kwamba kuna ile hali ya wanafunzi wengine wale watahiniwa, wengine wanafanya mtihani wakiwa hospitali, wengine wakawa wamejifungua. Hali vipi kufikia sasa? Tunajua kwamba pengine ni masaa 3 tangu mtihani uanze. Ripoti vipi kama kuna wale ambao wamejifungua, wale ambao wanafanya mtihani wakiwa shule, wakiwa hospitali, samahani, mambo vipi?
Mpaka sasa ni kweli kila wakati mtihani unafanyika, iwe ni ya shule ya msingi KCPE ama ile ya kidato cha nne, mambo kama haya hutokea, ile tunaita hardship cases katika lugha ya Kimombo, na hiyo ni kitu ambaye tumehakikisha kama washikadau pia tumepanga tukishirikiana na county government. Madaktari wamepewa notification vile hata watatengeneza special wards, tuko na ambulances standby. Mtoto sasa ataweza kupelekwa hospitali na walinda usalama na pia invigilator. Mtoto anakuwa stabilized, baada ya kurudi hali ya kawaida atapewa nafasi ya kufanya mitihani yake. Kwa hivyo tutahakikisha watoto kama hawa wameangaliwa na wamepewa ile usaidizi inastahili.
Kwa sekunde chache, pengine tatu nne, tuambie kama kuna idadi ya wote ambao pengine wako hospitali ama pengine wamejifungua wakiwa mtihani.
Nafikiria mpaka sasa sijapata ripoti ya kuwa kuna labda mtoto amejifungua ama amegonjeka kwa sababu ya moja ama lingine na akapelekwa hospitali. Mpaka wa sasa bado ile tu tumepata ni ya kuwa kuna mwalimu mkuu katika sehemu za Laikipia ambaye ni center manager aliweza kutuacha jana kwa bahati mbaya, lakini tumefanya replacement. Msaidizi wake mwalimu mkuu ameweza kuchukua usukani na kazi unaendelea. Tunasema pole kwa huyo.
Haya basi, mliomsikia huyo ni Maalim Mohamed ambaye ni mratibu wa Bonde la Ufa akiweza tu kutupa kiufasaha swala nzima la mtihani pengine na usalama kuhusiana na wale watahiniwa, vile vile pia akigusia swala la wale wanaosimamia mtihani katika maeneo hayo na kwa kuhakikishia usalama wao, na kwa pengine pia katika eneo la Baringo shule saba zikiathirika zikilazimika pengine kufanya mtihani kutoka maeneo tofauti na hali ya usalama katika eneo hilo. Vile vile pia akitupa tu kwamba mseme kwamba atakuwa akihakikisha kwamba wale kile ambacho kinastahili kufanya kuhakikisha kwamba watahiniwa wamepata nafasi nzuri ya kufanya mtihani na kushindana wengine kote nchini, atakiwa akiweka.